Yeah?
Mtoto si wa
Na daktari alivyosema mtoto si wake, mbona alikuwa analinga? Mtoto ni wa nani?
Wa kisha.
Umeona kijana, wacha ukweli leo ijulikane.
Friend wake.
Kevo best friend wangu.
Mtoto ni wa nani?
Yaani unaweza ni cheat na best friend wangu.
Haya, nilikwambia.
Ai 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 ai.
Lakini you are very aware bro, asha kucheat na best friend wako lakini
Kisha.
Yaani
Hello, mambo vipi? Yaani kwa kweli mimi sina maneno mengi ya kusema. Daktari, umesema atakuja huku akijifanya nini jamani?
Mpatie tu muda kidogo atakuwa hapa. Sio hata mbona mnajipatia mambo mingi. Anakuja hapa saa hii tu.
Yes, daktari.
Afadhali manze, afadhali tu. Afadhali tuone ukweli wa venye kazi ya daktari inafanyaga.
Unajua daktari akisema DNA yake ni anaweza ifanya unafikiri ni joke. DNA haina haja ya kwenda DNA kwa hospitali, but bado ukiamua kwenda kufanya DNA just for the kuthibitisha, because of course kama daktari amesema mtoto si wako.
Yeah.
Haya.
DNA gani? Nasikia sauti.
Nini inafanyika tena?
Aya, aya, aya.
Ama mimi ndio sioni?
Nasikia sauti.
Mambo musuri hapa, naona kama mambo ni muyelele. What's up?
Mom!
Ni nini? Wacha nikushike nikusaidie.
Mom, niache.
Inuka juu nikusaidie.
Mom!
Amuka, inuka.
Siwezi. Mom!
Daktari anasema hawezi.
Mom!
Eh?
Mom! Aki siwezi.
Ni nini? Shida ni gani?
Tumbo.
Eh?
Ah, mom.
Unataka kuzaa mtoto wa pili?
Mom.
Inuka nikusaidie, utaumia hapa bure.
Mom.
Inuka. Inuka.
Mom, siwezi. Mom.
Ni nini? Ni nini kisha?
Ni tumbo.
Ni nini?
Tumbo imedo what?
Tumbo.
Imefanyika nini kisha?
Tumbo, mom.
Hakikisha ni nini umekula nini?
Mom, siwezi.
Umekula nini kisha?
Ngoja, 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 mom, ni uchungu.
Ai, kisha.
Ngoja, mom, ni uchungu.
Kisha umekula nini haki? Kwani umewekewa nini
Mambo
Ah, ngoja, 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 ngoja,
kwa chakula?
daktari,
Haki umewekewa nini
ngoja.
mnaweza kuja hapa kidogo.
kwa
Haina haja ya kuketi chini pale. Iko musuli, mambo naona iko musuli kabisa.
Usinikisha.
Eh?
Usinikisha.
Of course.
Ah, yeah. Kisha.
Kwani imekuwaje?
Kisha imekuwa nini? Nini nini?
Kisha mwanangu, kisha mwanangu.
Daktari, hebu mfanyie makamu.
Kisha mwanangu ni nini?
Nasikia uchungu.
Yes, msichana.
Umekula nini?
Uliambiwa eti amekula nini?
Umekula nini?
Uliza amefanyiwa nini?
Umefanyiwa nini?
Ama anajifanya.
Nasikia uchungu.
Umefanyiwa nini kisha?
Labda ni kujifanya, anajifanya.
Mom, nasikia uchungu.
Msichana.
Ah!
Umekula nini? Umefanyiwa nini kisha? Simama kisha.
Ah!
Kisha mwanangu simama.
Mom, siwezi.
Kisha.
Mama.
Nisaidieni.
Unaongeleshwa na daktari hapa bwana.
Yes, mama.
Yes.
Mom, nisaidie.
Ambia msichana wako, ambie kijana ukweli.
Tuambieni ukweli.
Ukweli gani?
Ukweli, tujue ukweli.
Tuambieni ukweli maneno iishe.
Ukweli ni gani? Kisha ukweli ni gani?
Kweli ni gani kisha?
Unafanya nini?
Mtoto si wa Mustafa.
Ati nini?
Mtoto si wa
Na daktari alivyosema mtoto si wake, mbona alikuwa analinga? Mtoto ni wa nani?
Wa kisha.
Umeona kijana, wacha ukweli leo ijulikane.
Friend wake.
Kevo best friend wangu.
Mtoto ni wa nani?
Yaani unaweza ni cheat na best friend wangu.
Haya, nilikwambia.
Ai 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 ai.
Lakini you are very aware bro, asha kucheat na best friend wako lakini
Kwambia
Kisha venye nimekutetea.
Yaani Kevo hiyo time yote mkiitana ati mabesti mabesti.
Ai, kisha venye nimekutetea unaweza ndanganya hivyo mtoto ni wa Kevo.
Mom, naomba unisamehe, pesa yenye alikuwa anatuma sikuwa nakutumia.
nimekuamini.
Nitaambia nini watu haki? Majirani
Naona ukweli.
Kisha sema ukweli.
wataniona aje? Nitaambia nini watu? Mtoto wangu amekuwa mbaya.
Na nyumba yangu, na nyumba yangu, na nyumba yangu.
Nimeuza.
Ukweli leo imekuja.
Kisha yani unaweza
Ushauza nyumba.
Nimeuza.
uko sure umeuza ama ni mbwembe tu?
kisha unaweza kisha hakikisha.
Pika vitu yote. Atapika leo ukweli.
Atapika kila kitu. Eh.
Ukweli leo lazima yote aseme.
Sema ukweli.
Mimi nitafanya
Mom, nisaidie,
Pia vitu
nini?
nisaidie mom.
Kwa nini unadanganya kisha?
Alafu pesa yenye alikuwa anatuma sikuwa nakutumia.
Ulikuwa unapeleka wapi?
Tunaona nilikuwa namtumia pesa.
Sema.
Tunaona nilikuwa namtumia pesa bro.
Nilikuwa
Hadi amekubali saa hizi.
Mbona alikuwa anakataa?
mali ya kijana wangu yote.
Mbona ulikuwa nakataa? Wewe ni muongo.
Ungesema ukweli.
Wewe ni muongo.
Mbona ungesema ukweli kisha haki?
Mom, mbona nisema ukweli?
Sema sema haraka.
Ni aibu.
Sasa ona aibu umeniletea.
Alafu nikatuma Karo. Alafu kama Karo ange manage kuchukua vitu zako ningetuma bado mwingine na mwingine na mwingine.
Si ungeniambia ukweli kisha mimi ni mamako, ungeniambia kisha.
Tuma Tumbo ikiulizwa inasemaje hapo?
Aki nisamehe, nitetee.
Toka hapo bana.
Kisha ungeniambia
Toka hapa.
Nitetee, nitetee, nitetee.
ukweli kisha. Kisha ungeniambia
Nikutetea wapi?
Ah!
ukweli kisha.
Wacha iwe
Ah!
Sasa majirani watatuona aje?
Ah, mnisaidie. Ah!
Majirani watasema.
Daktari, asante kwa kazi nzuri yake.
Anasema daktari.
asante kwa kazi.
Asante kwa nimejua.
Huyu daktari
Daktari.
Yes.
kutoka leo tumemwamini.
Hakuna mtu alikuwa ananiamini.
Huyu ni daktari.
Hakuna mtu alikuwa ananiamini bro. Saa hizi umeona amejisemea mwenyewe. Amejisemea mwenyewe.
Mr. Mustafa.
Asante sana daktari.
Sasa
Hey, daktari, rudisha mtoto wangu wewe. Daktari, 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 nataka mtoto wangu apone wewe daktari,
Tafadhali.
Atafanya kazi, atafanya.
daktari.
Mama
Sema tu ukweli, sema ukweli utaachiliwa.
Sasa mbona hawezi simama? Mbona hawezi simama? Eh? Sina mtoto mwingine, ni huyu tu.
msaidie. Kuwa na huruma, saidia tu.
Sina mwingine, ni huyu tu.
Tumepata ukweli.
Ngoja daktari atakusaidia.
Tumepata ukweli.
Ngoja sikilia, sikiliza.
Nitalea mtoto, sina shida, nitalea huo mtoto, nitamlea, ni wangu.
Utamlea, mbona ulikuwa unatetea mtoto wako at first?
Mimi sikujua kama nadanganya, sikufikiria naweza fanya kitu kama hii.
Na si nilikuwa nakwambia ukakataa kuniamini.
Sasa ningekuamini anje?
Si nilikuwa nakwambia ukweli.
Ningeamini mtoto wangu kisha, ningekuamini anje?
Kijana yangu tumepata ukweli, ukweli umejulikana.
Sasa mama, mimi kitu ambacho nahitaji, sihitaji kitu kikubwa sana. Kitu ambacho nahitaji kutoka kwako na msichana wako, mali ya Mustafa irejeshwe.
Sema daktari.
Mali iregeshwe.
Mali rejesho.
Hiyo tu ndio kitu.
Washirikiane na huyo Karo.
Shirikiana na Karo, kila kitu yangu irudishwe.
Wenyewe mnajua
Kama
Kijana yangu,
hiyo sako yenu yote.
mtarudisha vitu zangu mtakuwa sawa.
Kila kitu itarudishwa, kila kitu itarudishwa. Bora muniachie mwanangu, ni huyu
Ngoja.
Haya.
tu, sina mwingine, ni huyu tu.
Anataka kusema kitu, anataka kusema kitu, sema.
Sema, sema kitu, sema ikutoke.
Aki mimi na Karo tuongei tena.
Mliacha kuongea? Kwa nini?
Hapana, kwa sababu alisema hizo vitu ni zake na ilikuwa ikwe yangu kwa sababu nilimuunganisha na Mustafa. Ah!
Kisha wewe ni muongo. Kisha ni muongo.
kijana yangu
Sijaona msichana muongo kama
Ako wapi Karo?
Aki
wewe.
Ako wapi Karo mwenyewe?
pole pole, aki pole pole,
Sitaki kitu yote kudili.
Kisha
Sitaki kudili na wewe.
nisamehe.
ako wapi Karo mwenyewe?
Hata sijui.
Nataka tu vitu za, sitaki kitu yote na kudili na wewe.
Vitu zitarudi daktari, fanya kitu, vitu
Aki nisamehe.
Umeniweka kwa shida kubwa sana kudanganya na jina langu.
nitarudisha.
Nadhani nimekuwa na jina mzuri.
kijana yangu
Aki
Nimekuwa na stress.
umejua ukweli.
nisaidie, nisaidie.
There's nothing I'll help you, my dear, because unajua umekuwa ukiwa so rude and everything.
Aki nisaidie, Aki tu nisaidie, Aki
Daktari tu atakusaidia.
Amekuwa very rude.
no.
Amekuwa very rude.
Help me, Aki tu
What
Daktari tu
nisaidie.
exactly do you
atakusaidia.
Aki tu
utanitoa suruali jamani?
Daktari, fanya
nisaidie.
Huyu anataka kunitoa suruali bana.
kitu mtoto asimame.
Atatoa
Nisaidie.
Fanya kitu daktari asimame.
na suruali hapo.
Nisaidie tu.
Haki.
Haya, ongea na daktari.
Lamonike.
Omba daktari na Mustafa msamaha, sio mimi unauliza.
Haki hawezi simama
Si
Ulikuwa
daktari.
unasaidianga watu, mbona usinisaidie?
Ongea na hawa, ongea na hawa, sio mimi.
Daktari, please.
Sisi ndio tunafaa kukusamehea, sio mtu
Lamonike.
Daktari.
yote.
Mimi nafikiria ni kwamba wewe ni mtoto mdogo.
Sema daktari.
Na
Hata kama ni mtoto mdogo daktari, there is a way somebody can behave. This is not the way.
Lakini ile tamaa ako nayo si ya mtoto mdogo.
Tamaa ni iko juu. Eh?
Tamaa yake hata imeshinda ya fisi.
Nimesema kama mama yake nitarudisha hiyo vitu, nitarudisha. So mniachie tu mtoto asimame, sina mwingine, ni huyu tu pekee.
So ulikuwa unasema there's nothing, you know.
Mimi sijui anything, sijui anything, niko blank, niko zero, but nitarudisha,
Saizi umeniamini sasa. Saizi umeniamini sasa vile nilikuwa nasema.
Umemwamini.
Umeniamini?
Kijana yangu mali yake yote irudi.
Mnirudishie vitu zangu.
Na kijana tufanye
nitarudi.
Mrudishie vitu zangu.
haraka.
Tafadhali daktari, tafadhali.
Kila kitu kwani?
Rudisheni kila kitu.
Na yeye tunakuwaga pamoja, tulikuwa pamoja.
Wewe unataka kutembea, unataka kutembea,
Just imagine mtoto si wake.
Si ulikuwa unanijua, si ulikuwa unajua.
Hakuna upamoja tena, hakuna upamoja tena,
Ona, unataka kutembea,
Akiwa
umeharibu.
kisha unataka walk.
Mtoto sio wangu.
You want to walk? So keep quiet. You want to walk? Keep quiet.
ongoja, ongoja.
msichana, tukiacha kando, tukiacha nyumba kando, sababu hiyo nyumba najua hata nikisema mambo yangu sahi nyumba itaregeshwa.
Sema daktari.
Pesa ziko ama haziko? Pesa ziko wapi?
Yaani mnasavia mtoto ambaye si wake bro. You just opened a fixed saving account for the kid.
For the kid bro. Saving account yenye sasa saizi hata sijui hizo pesa zilitumika zote ama ni vipi? Kwa mtoto sio wangu.
Kwani niko na kitu cha kusema.
Sema tu. Tuko hapa tunakusikiza sisi.
Kwani hawezi kuwa babake in Christ?
Babake in Christ.
In Christ.
Just forgive.
Hata ana aibu.
Ai.
Forgive.
Hiyo ni ucharity gani
Aibu.
Forgive.
hiyo? Si ungeniambia mapema mimi ni Jesus in Christ.
Baba in Christ.
Si ungeniambia mapema.
Jamani, huyo naye anafurahisha.
Msamehe tafadhali,
Ai.
Eh?
msamehe.
Anafurahisha kweli.
Ati baba in Christ.
Kisha ni daktari saizi atamshughulikia, sio mimi. Mimi nilishachana na mambo ya Kisha kwa sababu ile kiburi alikuwa ameleta kwa hii maneno yangu.
Hata aibu hakuna. Aibu mtoto anasema
Amenipatia aibu kwa wazazi, amenipatia aibu kwa mama yake, amenipatia aibu hadi imefika wakati yenye ukweli umejulikana mtoto sio wangu.
Father in Christ.
Na anasema ukweli Jesus in Christ.
Na nataka tena ai, siwezi.
Yes, daktari.
Yes.
Nafikiri kwamba hata nikimwacha hii condition tutakuwa nimepatia wakati mgumu hata mpaka Mustafa. Kwa sababu kitu ambacho nahitaji kufanya hapa mi nitamweka sawa na nataka mwenyewe confess aseme hizo mambo na document na nini zinaregeshwa lini.
Ni kweli.
Wanajua the documents because daktari yeye anasema, lakini anasema kuwa eti Karo amemruka kabisa kila kitu. So Karo ndo anafaa kurudisha hizo vitu ama?
Haina shida yetu Karo kama ako kwa hii nini.
Mwenye ako na hizo vitu atarudisha tu mwenyewe.
Watarudisha, waregeshe,
Unajua shida ni hawaamini daktari. Nilikuwa nimewachia nafasi, lakini saa hizi wao wenyewe watashtukia tu wamerudisha hizo pesa, hata watashangaa pesa zimerudi aje.
walete mali ya kijana.
Mali tutarudisha.
Unaona mama anasema mwenyewe saa hizi pesa zitarudishwa.
Mimi nataka tu mtoto wangu atembee.
Nataka mali
Saa zile alikuwa na kiburi.
Bora tu mtoto wangu atembee,
Mustafa.
Yes, daktari.
daktari anaumia tumbo.
Mustafa. Hata mambo na mtu mwenye ako na mali sikujalishe. Kitu ya muhimu ni mali zako zitaregeshwa.
Zirudi. Mimi sitaki kujua zitatoka kwa mkono ya nani. Hata kama ni mama
kweli kweli, daktari.
Kila kitu kiko sawa.
yake, hata kama ni nani, kila kitu kiwe tu sawa.
Daktari kweli, daktari, tengeneza maneno yamalizike.
Si ndio?
Msichana, nafikiri kwamba umesoma lesson.
Ndio
Kabisa.
Umesoma lesson na siku ingine nikikuonya kitu sikiliza. Mimi ni mzazi, mimi ni mzima, mimi ni mzee mzima na mimi nilikuwa nakuchukulia kama mjukuu wangu. Kwa hivyo mimi nitakutengeneza na nitakuachilia, na within some few ile muda nitakupa umake sure kwamba vitu za Mustafa zimerudi. Sawa mama?
Ni sawa, ni sawa.
Tumeelewana?
Nimekubali kabisa.
Yes.
Unasema aje dad? Anaharibu pesa, nimesikia ukisema anaharibu pesa bure hapo kwa.
hii nilikuwa naambia kijana wangu ameharibu mali yake mingi kwa shamba lisilo lake,
Hiyo mali itarudi baba. Hiyo mali inaenda kurudi.
Hamtaka kuona hapa, nendeni kabisa.
Hiyo mali itarudi.
Enda na mtoto wako mkipambana huko mbele mbele.
Saa hizi vile tumefika, pesa zitarudi.
lakini nimeshukuru, nimeshukuru sana.
Kila kitu kitarudi.
Kitakuwa sawa.
Hii itakuwa ni funzo kwa wale wako na tabia ya fisi kama hii, iishe kabisa.
Ipeleke huko mbali mbali kabisa.
Na mali ya kijana wangu nimefurahi, inaenda kurudi yote. Sasa nimeamini kumbe kuna daktari, daktari wa ukweli anafanya kazi, nimeona mwenyewe.
Daktari wa ukweli kabisa.
Sasa roho yangu imerudi, lakini kijana yangu naye.
Hata mtoto mwenye hakuwa anaaminika kuwa wangu. Bro, mimi
Bro, I'm sorry for that by the that's a very big heartbreak, but God knows why.
manze. Yeah.
So bro, usijali, kila kitu kitakuwa fiti, si ndio?
Kila kitu kutakuwa sawa.
Asante daktari kwa kazi yako nzuri. Naamini sana kazi yote itakuwa mzuri kabisa. Hiyo ndio furaha yangu jamani.
Sawa sawa.
Haya, for now tuzidi kupambana because unajua daktari yuko hapa, ukifanya mzaa anakunyoosha vibaya sana. For now, what I'll say is bye bye till next time.